Samahani. Simu yako ninayo.
Nimeanza kuwa na mashaka ndani ya masiku mawili juu yake.
Kwa nini?
Muda mwingi yupo kimya. Ni kama mtu anayefikiria jambo fulani.
Ah, Patrick, ni kawaida bwana. Unajua hizi kazi zetu za uuguzi, mtu anaumiza sana akili. Hivi kuna muda anahitaji atulize hisia zake.
Ni kweli. Lakini mimi nahisi mke wangu kuna jambo linamsumbua.
Sidhani. Mbona mimi namuona yuko sawa?
Kweli eh?
Ah, acha hivyo bwana.
Okay. Sawa. Naomba mimi nikuache.
Poa, baadaye.
Ah.
Mbona kama miujiza? Sio kweli hali umemfananisha.
Akilahi mama mdogo, ni yeye mwenyewe kabisa.
Acha kujichumia dhambi. Inawezekana vipi mtu alokufa kwa kutana naye barabarani? Tena akichezea smartphone?
Ona sasa mama mdogo. Tatizo lako ni mbishi. Yaani sijui hata nikuelesheje.
Ah, mkavu unaniongopea. Ole wako ili swala umwambie Usmani. Usije ukaniletea balaa ule.
Ila ni kweli nimemuona.
Eh, haya umemuona. Mtu mbishi kama babu yako.
Jamani, malumbano ya nini tena?
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa.
Mgonjwa imemkuta?
Aende wapi? Yupo ndani.
Nimekuja kumjulia hali.
Haya, karibu.
Asante.
Kutwa nzima leo kuingia kazini. Unaweza kuniambia ni wapi ulienda?
Nilienda kwa mama mdogo.
Kwa nini hukunifahamisha? Nazungumza na Veronica.
Patrick, si nimekujibu lakini.
Siku zote ukweli humweka mtu huru.
Samani, hivi una huduma ya Telmani?
Oya, Beti. Nipatie unga robo.
Oswald.
Najma.
Upo? Umekuwa mbaba jamani.
Hata wewe umekuwa. Yes, sikukufahamu kabisa. Vipi, upo shuleni kwetu?
Pana rafiki yangu naye anaishi mtaa huu. Hivyo ndio nilikuja kumsalimia.
Shemeji nini?
Hapana.
Basi ni vyema ukatambua hata mimi nilipopanga.
Kweli?
Yeah. Ngoja nipate huduma hapa. Najma, umebadilika sana.
Nishatoa 10,000.
Asante. Siku nyingi.
Mimi nitapanga kwanza nipange. Basi muda wote, siku yoyote utakayojisikia kuja kunitembelea, unakaribisha sana. Kwani bado sijaoa.
Oswald. Yaani bado hujaacha vituko vyako tu. Nitakuja nikipata nafasi. Mandhari nishapafahamu. Hakuna tatizo.
Poa. Basi ngoja mimi kituo cha nature.
No, mimi niko full. Siku nyingine. Wacha tu mimi niwahi.
Sawa. Haya najua. Karibu sana.
Asante.
Hautabasamu kweli?
Hapana.
Haya. Aisee, karibu sana. Baada ya kushapajua hapa, bosi ni chumba kilivyo. Kila siku leo. Oh, dada Kurusumu.
Ah, kaka lake.
Niambie.
Ha, dokta.
Wewe unaishi hapa?
Ndio. Oswald.
No.
Mtu wapi huyu?
Maendeleo Osman.
Tunamshukuru Mungu. Hivyo yumo ndani amepumzika.
Wewe, naweza kumuona?
Haina shida, ni wewe tu.
Oswald, ngoja nimsalimie mzee.
Poa.
Dr. Veronica. Na taarifa njema kwako.
Kutoka wapi? Maana naye hauishiwi.
Sawa. Hilo limeweza kupafahamu anapoishi Osman.
We,
Yule mgonjwa aliyekuwa kumlalamikia.
hautanii?
Serious.
Nahitaji nipafahamu tena kwa haraka.
Usijali, nitakupeleka.
Mungu amesikia maombi yangu. Asante baba.
Okay, baadaye basi.
Poa.
Kiusalama zaidi, chodoa kila kitu chako. Mwacheni. Nakukumbuka.
Sasa hizi dada.
Salama, habari yako?
Ah, tumewakuta?
Wapo.
Ah. Wenyewe. Hello.
Kwambia njoo wiki ijayo, kwani kwa sasa si
Mamdogo! Nini tatizo mamdogo?
Anaitwa Maria.
Umefanana sana. Lakini anaitwa Veronica. Na ameolewa apata miaka 3 sasa yupo kwenye ndoa.
Sihitaji Osman alifahamu hili swala.
Kwa nini?
Nitamtesa.
Hello.
Yeah, hello.
Hey.
Hi, hello.
Hi.
Nahitaji uje nyumbani, kuna jambo nahitaji nikufahamishe.
Sawa.
Okay, thanks.
She's corporate. Huwezi amini Veronica. Sijui hata nisemeje.
Nahitaji nifuatilie.
Hapana Vero. Utampatia wakati mgumu Osman. Kurusumu amenisihi hili.
Siwezi Najma. Tangu awali nilipofahamiana na Othman, nilihisi pana kitu ndani yangu. Ni lazima nifuatilie.
Sawa. Ila inabidi asikufahamu.
Unafikiri mwezi mmoja utakutosha?
Yeah. Kwani naenda kumsimamia tu.
Okay, takia safari njema. Japo tutamisi huduma yako dokta.
Nitakuletea zawadi ya maboga.
Okay. Huwa napendaga sana.
Ha, Dr. Veronica. Vipi? Amekupatia ruksa?
Yeah.
Oh.
Dr. Najma.
Dr. Veronica, mgonjwa amezidiwa.
Kwa nini umesurprise juu ya hii safari yako?
Oh, Patrick, it's an emergency. Na sikujua bali imekuja tu.
Kwa hiyo unaenda peke yako?
Najua huwezi kukaa mbali na mimi. Just 10 days nitakuwa nisharudi.
Okay, sawa.
Nakupenda.
Ninatumaini ataweza kumsaidia, maana yeye ni daktari bingwa sana.
Inaniuma sana. Ajue kuwa yeye ni nani na anafanya nini. Anajiona mpya katika huu ulimwengu.
Hapana, usiseme hivyo Kurusumu. Osman ataidisha kumbukumbu yake na kuahidi.
Baba, tazama kule. Baba, angalia kule.